Ulimtoa katika ufalme wa giza ili awe nuru ya wengi wakapate kuokolewa na kufunguliwa. Naliita jeshi lako la mbinguni kusimama pamoja na yeye. Tangu sasa walio upande wake ni wengi kuliko upande wa wachawi wote na maadui wote na majeshi ya pepo wabaya ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, amen. Amen. Na Mungu akubariki sana. Atakwenda kwa ufupi, baadaye tutamaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Basi nijitambulishe kidogo kwa ambao wanijui. Kwa majina naitwa Esther, nimeokoka na mpenda Yesu. Nasalia katika kanisa la Pentekoste Rehema na Neema. Bwana Yesu asifiwe. Nasalia kwa mchungaji Eriki, wilaya ya Muleba, kata ya Kimwani. Nawapenda sana. Karibu sana Kimwani, tumtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtumishi Baba Askofu alivyowaambia, mimi nilikuwa natumikia uchawi, lakini Mungu akasema, mwanangu, hauwezi ukakaa kwenye uchawi na kutoa kwenye nguvu za giza ili ukanitumikie mimi. Kwa hiyo ndio maana niko hapa namtumikia Mungu, nampenda sana, hata wewe mpende kama Yusufu na Daniel walivyokuwa wanampenda huyu Mungu. Amina wapendwa. Basi twende kwenda kusikiliza ushuhuda wa leo. Tega sikio lako na akili zako zote, sikiliza kwa makini. Ingawa na wewe ulikuwa unateswa na wachawi, lakini hata leo basi ufahamu kwa nini wewe unateswa na mchawi wakati umeokoka. Basi uweze kufahamu leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi ngoja kwanza nisimame na neno la Mungu ambalo litaweza kuniongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa 41. Inasema kwamba Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya yule mbaraka babaye aliyeomba aliyembarikia. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumulilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tukiangalia katika kitabu hiki cha Mwanzo sura 27 mstari wa 41 ilikuwa inazungumzia kwamba Esau alikuwa anasema kwamba kumuua ndugu yake Yakobo. Amina wapendwa. Kwa hiyo hapa tunaenda kuangalia kwamba ukatili ambao ulikuwa ni ukatili, yaani ndugu yake Yakobo alikuwa amepewa. Ukiendelea kusoma pale sura nzima, Yakobo yeye alikuwa amepewa yani mamlaka yote, alikuwa anapendwa na baba yake, lakini ndugu yake alikuwa anataka kumfanyia ukatili na ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi nisitumie muda mwingi sana, maana muda ni mchache. Twende kuangalia vipengele ambavyo nilikuwa navitumikia katika nguvu za giza.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu niliwahi kukaa wale, kama mkitaka kuonani mambo mengine yako kwenye YouTube, lakini nataka kufafanua, anayo mambo mengi sana kwa anahitaji mwongozo. Ameni. Kwamba leo nizungumzie kipengele kipi, Maana akitaka kuongea anaweza kaongea kaenda mbele, mara nyuma, mara kushoto, mara nini, mara maana miaka mingapi umetumikia uliokuwa kwenye uchawi? Miaka kama mingapi?
15.
Miaka 15. Kwa hiyo ndani ya miaka 15 sio mambo machache. Sasa anayo ambayo yeye anataka gusia, ambayo pengine Roho Mtakatifu anataka yatusaidie. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuangalie mwanzo wa kutumikia uchawi ambao kabisa nilianza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo kabisa, nianze mwanzo ili muweze kuelewa na muweze kujua zaidi. Mwanzo nilikuwa niko mtoto mdogo, nilikuwa na miaka 6. Lakini baadaye nilikuwa na miaka 6 nilikuwa nakaa kwa bibi yangu. Nilipokuwa nakaa kwa bibi yangu, bibi yangu alikuwa ni mchawi. Alipokuwa ni mchawi akawa anaenda kuroga, lakini sisi tulikuwa hatujui. Ilikuwa mimi na kaka yangu. Kwa hiyo baadaye akatoka akaenda kama saa 8 za mchana. Sisi tukajiuliza, bibi kila siku anaenda kazini kwake, anatuambia ameenda kazini, lakini vyumba ambavyo viko kwenye nyumba yake hawezi kuvifungua. Kwa nini? Na tunalala sebuleni. Tukajiuliza, tukakosa jibu. Na sisi ndo tukatafuta mawe tukavunja kufuli. Tulichokikuta, tulikutana misukure, ila tulikuwa hatujui kama ni misukure. Baada ya kwendako ndo nikajua kwamba ni misukure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baadaye tukawa sasa tumemuona, tumeziona misukure, yani kama vile zinataka kuja kutufuata sisi. Tukawa tumeogopa, tukafunga mlango haraka haraka. Baadaye bibi alipokuja, kumbe yeye alipata taarifa kule alipokuwa. Alipokuja akasema, nani amefungua mlango? Kaka yangu akawa amesema ni huyu, na mimi nikawa nimesema ni wote. Lakini bibi akawa amesema kwamba adhabu yenu nitawapeleka kwenye vilinga vya wachawi. Lakini baadaye usiku akasema tule mapema, akajiandaa ili twende saa 1:30. Tukaanza kujiandaa ili tuweze kuelekea kule anakoenda. Ndipo akatuweka kwenye kaungo. Alipotuweka kwenye kaungo, tukapanda pale, tukawa tumeenda. Sasa sisi alikuwa anatuambia kwamba ni ndege, sisi tulikuwa hatujui kama ni ungo. Kwa hiyo tulipoenda, kakaangu yeye akakataa, akasema mimi lazima mniue, ila sitaweza kufanya hichi kitu, kwa maana kaka yeye alikuwa ni mkubwa na mimi ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kaka akasema mimi hamwezi mkanitumikisha hizi nguvu za giza, alafu mimi nimewaangalia. Ndipo kaka akawa ametoka kule sasa, wakasema uwarudishe kesho ili waje atukabidhi. Sasa alikuwa hajatupeleka kwa Lucifer, ila alikuwa ametupeleka kwa mkuu ambaye alikuwa amewekwa hapo tu ili mkuu akija akapatikana achukue kile kiti. Sasa nilipofika tu, Lucifer akasema kwamba huyu mtoto ndo atakayerithi hiki kiti. Sasa mimi nikajiuliza kiti ndo nini? Lakini kumbe akasema mimi ndo nitakao waongoza. Nikasema sawa. Hapo natetemeka, sijui ni nini, ni waongoza wakina nani. Lakini tulipofika walikuwepo jeshi kubwa kweli la wachawi kama 200 na walikuwepo wengi, alafu moto umewazunguka, wapo katikati, wako wanaimba, wanafurahi kweli, wanaimba yani nyimbo ambazo hata huwezi ukazielewa. Lakini baadaye tukawa wamenipeleka sasa, wananionyesha mazingira, yaani wananitembeza kwa maana nilikuwa mgeni, wakawa wananionyesha, lakini mimi nilikuwa najua hiki ni kijiji chetu. Lakini wakanipa sharti moja kwamba kuja kuingia humu kwenye nguvu za giza, haidha humtoe baba yako. Ila kabla ya kwanza wajanipa hayo masharti, nimekumbuka samani kidogo, walinipa damu, wakasema kwamba ni soda, ila mimi kwa sijui kama ni damu, wakasema ni soda hizi za Coca-Cola. Nikawa nimekunywa kunywa sasa, nikasikia kweli ni tamu, lakini kumbe ilikuwa ni damu. Yani nikasikia kama nguvu na ujasiri fulani.
wa kuwa yani naamuru watu, yani nikawa na hasira yani ya kimaajabu, nikawa hata yani sieleweki. Sasa wakawa wamenifunga ilizi, wamenifunga lijitu lekundu, lakini kunifunga lijitu lekundu nikawa sijui kama ni ilizi, nikawa naenda nalo. Mimi nikajua nikienda nyumbani hata mama ataweza kuona. Sasa tukafika saa 9 za usiku, wakasema twende kulala, kwa maana mimi nilikuwa sijazoea. Tukaenda, tulivyoenda tukalala tukapumzika. Nikaamka asubuhi, nilivyoamka asubuhi mama alikuwa ameenda kwao, akawa amepiga simu kwamba anarudi. Akawa amerudi. Sasa alipokuwa amerudi, na mimi nikakimbia nikamwambia mama, ona huu mkono wamenifunga lijitu lekundu. Mama alioni, akaniuliza ni nini? Nikamwambia amenifunga lijitu lekundu, bibi amenipa soda nyekundu na tumepanda ndege usiku. Bibi alipokuja akanishitaki, akaenda kunishitaki, wakasema kwamba wanizibe mdomo, yani wanizibe huo uwezo wa kumwambia mama, mama atanielewa. Sasa baadaye wakawa wamenirudisha tena mama. Sasa bibi alipokuja akasema, mgore umekuja, huyu mtoto naomba nikae naye kwa maana sina mtoto wa kukaa naye. Na mama akakubali, alikuwa ajua kinachoendelea. Kumbe mama alikuwa ameshamkamata kwenye ulimwengu wa kichawi ili akubali mimi nikakae na bibi. Mimi nikawa nakataa sasa, na nasema mama, mimi kila siku ananipeleka kwenye ndege silali. Sasa baadaye wakasema kwamba mimi, wakanipa sharti saa 8 za mchana, wakasema kwamba niende nimtoe baba yangu ndipo nitakayepata nguvu za kutumikia hizi nguvu. Nikamwambia nguvu ni nini? Akasema kuroga. Sasa kipindi hicho tulikuwa tunaangaliaga mamuvi ya kuroga nini, kwa hiyo ndio nikasema kuroga. Sasa hapo nikaona ujasiri, yani nikawa sina jinsi ya kukataa. Akaniambia ukikataa tutakuua hapa hapa, na mimi nikawa naogopa kufa, nikaona nikubali. Kwa hiyo nilipokubali wakanipa sharti moja, wakasema wewe si ni mjasiri? Nikasema ndio, lakini kumbuka nilikuwa sijajua kuongea vizuri. Mimi nilichelewa kuongea hata miaka 6 hata 7, nilijua kuongea vizuri na miaka 11. Kwa hiyo waliposema kwamba nikamtoe baba, mimi nikasema hapana, siwezi kumtoa baba eti kisa niwe mkuu. Nikawa nimekataa. Rusfa akawa ameniambia kwamba akaweka hapo sasa nyoka ambazo kabisa zilikuwa ni kubwa, akasema ukikataa hizi nyoka zitakung'atang'ata. Na mimi nikawa na ujasiri sasa, nikasema sawa, lakini mimi nichague nimtoe mama, mi baba sitaki kumtoa. Akawa amesema kwamba sawa. Wakawa wamepeleka dawa sasa ili wamtege mama ili afe. Lakini cha maajabu mama akawa ametoka shambani na babangu alikuwa anafanya kazi huku Kibaoni. Alikuwa ni mgambo, anafanya kazi huku Kibaoni. Lakini baba yangu cha maajabu akawahi kutoka kazini kuliko mama yangu. Akaruka hilo dawa. Alipoiruka kumbe wakakuta, yani walioipeleka hiyo dawa, na mimi sikujua, nilikuwa sijakuwa vizuri kwenye kilinge cha kichawi. Kumbe walinenea maneno kwa baba yangu, sio kwa mama yangu. Ndio maana mama hata angepita mama asingekufa, ila angepita baba angekufa. Lakini baba aliporuka hiyo dawa akawa ameanza kusikia kifua kinauma, mgongo unauma, kila kiungo cha mwili kilikuwa kinauma. Kwa hiyo akawa amesema mimi wanangu ninauma. Jioni kama saa 2 usiku saa 2 nikawa nimewafuata, nikawaambia kwa nini mmemtoa baba yangu na nimewaambiaje? Na pia mchawi akiroga hawezi kufanyaje kumponesha mtu mpaka umpeleke sehemu za mbali, aidha kwenye maombi ndio yanaweza kumponya huyo mtu, lakini mchawi yeye hawezi kumponya kwa sababu ameshamaliza ya kwake. Kwa hiyo palipofika jioni Baba yangu akaanza kutapika damu, anaumwa, yuko vibaya. Akatuita watoto kwamba atubebe, yani wote akatuita, lakini mimi nilikuwa najua kinachoendelea ni nini. Nikawa nalia, namlilia baba. Wananiambia kwa nini unalia kabla hata hajafa, lakini nikasema mimi maneno ya baba yananiumiza, kwa sababu nilikuwa najua kilichofanyika ni kipi. Sasa nikawa nimetoka nimeenda shuleni kama saa 7 humo, natoka shuleni nakuta ati baba amekunywa dawa hizi za mchana. Kumbe aliyemletea dawa ni huyo huyo kwenye kikosi ili amuue ammalizie jumla. Nilipofika kutoka shuleni saa 7 usiku, saa 9 baba anakata roho, anakufa. Lakini mimi babangu hakufa. Babangu alipelekwa mzima, yani alivyo. Walitafuta ligogo wakaweka hapo, babangu akaondoka akaenda. Lakini baada ya kwenda baba yangu nikasema sina shida, kwa sababu nitakaa na baba yangu, siumii sana. Nikawaambia nawapa amri, simemuua, mmemuondoa pale nyumbani, hamjamuua ila mmemuondoa hapo nyumbani tu asikae na mama na watoto wengine, lakini mimi bado ninaye. Hakuna kumkata ulimi wala kuwa msukure, atabaki hivyo hivyo alivyo. Nikasema akijiinua mtu ambaye atamkata baba yangu ulimi, nitakufa naye. Wakaenda kunishtaki kwa Lusifa. Walipoenda Lusifa cha maajabu akawaambia, kwani wewe ni nani kumshtaki mkuu wako? Na mimi sasa hapo nikawa nimetiwa kiburi kwamba hapa nitafanya ninachokitaka. Nikamfuata yule ambaye alimuua baba yangu, ambaye alimtoa pale baba yangu. Nikaona huyu nitamuhesabia na yeye siku za kuishi humu duniani. Nikaanza yani akawa anaenda ananiletea taarifa kwamba he, fulani fulani amesema hivi na hivi, amewatamkia maneno mabaya wanangu, kwa hiyo usiku tudili naye. Nikawa namwambia baada ya kudili na wewe, mimi nitadili na wewe. Ukimrudisha babangu na mimi ndo na wewe ndo utapona. Akawa ananiambia mbona unaongea maneno ya kutisha? Kwanza wewe uniwezi, umetukuta. Afu una uwezo gani? Nikamwambiaje? Wewe si umenitangulia, halafu mimi nitakutangulia kukuua. Tukawa tunabishana. Sasa tukaenda kwenye kijiji kimoja. Tukaenda kufata nyama, kila mtu akawa anafuata nyama yake. Mimi hapa nikawa na mawazo ya baba yangu, nikasema kwanza mniache, nyie mwende mfuate, kila mtu aje na watu wawili wawili. Yaani kawaagiza kwa hasira, kila mtu aje na watu wawili wawili hapa, asipokuja hapa tunamla yeye. Wakaenda, walivyoenda wakawaleta kila mtu wawili wawili, tena ndugu zake, kwa sababu na mimi wamemtoa baba yangu. Nikamwambiaje, kila mtu haje na watu wawili wawili na watoto wao wa kwanza na mtoto ambaye anapendwa, kila mtu amleta hapa, kwa sababu na mimi nilikuwa nampenda baba yangu na watoto walikuwa wanampenda kwamba wakae na baba yao. Sasa wakawa wanapiga magoti pale, wananiambia mkuu, naomba tusamee, tumrudishe baba yake. Nikasema umrudisheje wakati ameshakufa? Watu wataanza kumuogopa. Nikamwambia baba yangu atabaki hapa hapa. Sasa na mimi nikawa nasema atabaki hapa, nikajua na mimi nitazeeka, niko humo humo, ili nitakaa na baba yangu hatateseka. Sasa wakawa wameenda, Lusifa akawa sasa ametuma ishara kwamba anahitaji damu, nguvu zimemuishia. Sasa na mimi ni mgeni, alafu tena ananiambia mambo ya damu, na mimi nikasemaje, wewe ambao umeshazoea damu zinapatikanaje? Wakaanza kunifundisha, unakata kichwa cha mtu alafu unaanza kukinga ile damu. Ile damu nakinga kwenye diaba au kwenye ndoo au kwenye kandoo. Damu zikijaa unampelekea Lusifa. Sasa waliposema hivyo na mimi walipowaleta watu nikasema kwamba mlete watu wanene wanene ambao wana damu. Nikawa nimewakata, wakawa wamewakata watu. Wakawa wamewakata watu.
Alikuwepo wa kukata watu na kukata ulimi. Kwa hiyo mimi kazi yangu ilikuwa ni ya kuagiza. Ninaagiza alafu natoka. Wakimaliza kukata wananiita. Kwa maana mimi yani hata kama nilikuwa niko mchana, lakini nilikuwa sina uwezo wa kuona mtu anakatwa. Nilikuwa sina. Nilikuwa namhurumia, ila basi tu utafanyeje, umelazimishwa. Sasa nikawa nimeteka ile dawa. Nikaona hapa Lucifer saa 2 za usiku akawa ametuma ishara nimpelekee damu. Nikawa nimeanza kupiga maombi ili niweze kusafiri niende nimpelekee damu. Nikaanza kupiga maombi, nikalia, nikabubujika kabisa, nikalia nikalia, lakini baadaye nikajikuta kwa Lucifer. Nimeshafika kwa Lucifer, Lucifer ananiambia ndio mwanangu, nimeshakuona na umtazami, unainama hivi chini mpaka yeye atakapokuruhusu. Unainuka na unamwangalia, mnaanza kupiga story. Nikaanza kumwambia hii hapa damu, akaniambia kwa nini umeniletea kidogo? Nikasema ndoo iliyopatikana. Kumbe watu wamekunywa, yeye ameshawaona. Nikamwambia sawa, wamekunywa lakini utusamee. Akasema nikutoe kwenye kitengo hiki cha ukubwa maana hauwezi. Akawa sana nitania. Nikasema ndio, hakuna shida, mimi nitoe tu, kwa maana mimi humu hakuna ninachofanya, kwa hiyo mimi nitoe tu, niko tayari. Kumbe alikuwa ananitania, hata hana ubavu wa kunitoa. Sasa nikawa nimempelekea, nikatoka, akaniambia waambie hao watu kwamba hicho kijiji tulikuwa tunapanga kijiji, ila alikuwa anatuambia hicho kijiji msiende au mwende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulipoenda tukaenda sasa kwenye kikao, tukawa misukule sasa zikawa na njaa. Zilipokuwa na njaa tukatafuta unga kidogo kama vikombe vitatu, alafu anaingia mtu anajampia hapo kwenye ungo, unga unakuwa mwingi na wanakula na wanashiba. Sasa baada ya hapo wakala wakamaliza, nikamwambia kwamba leo asubuhi mwamke mnaenda kulima shambani kwa mama, alikuwa anahitaji kulima. Baada ya hapo Lucifer akawa amenihitaji tena, akasema unahitajiwa kutoa watu watatu kabla jua lijazama, nenda ukawatoe ndugu zako. Nikasema mimi ndugu zangu hakuna, siwatoi. Akasema nakuamuru nenda. Akawa amenitishia, alikuwa ananitishia kuniua, nilikuwa mchanga wa kutumikia hizo nguvu za giza. Sasa inaogopa watu wanavyoliwa na mimi nikaliwe kweli, nikawa naogopa. Sasa nikawa nimeenda kuwatoa ndugu zangu. Mmoja nilimpiga tumbo, akavimba tumbo, yani akawa, yani tumbo lilikuwa hapa. Wakaenda hospitalini, kufika Rubya anakata roho. Mwingine na yeye nikawa yani akawa naota amekula nyama za watu. Akaota yani anakula nyama kwenye ugeni, kumbe anakula nyama za watu, na yeye akafa hivyo. Mwingine dada yangu alikufa anajifungua. Kwa hiyo yani ndio hivyo, wakawa watatu hapo, yani kwa wakati mmoja mchawi anaweza kutuma magonjwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nimewatumia sasa wale ndugu zangu wakawa wamekufa. Yani ni sawa sawa, yani mama alikuwa anapokea huyo baada ya yani misiba mara tatu kwa watoto wake, misiba mara tatu kwa siku moja, kwa sababu kila mtu alikuwa na mji wake. Akiwa hajamaliza huu anampigia mtoto wake, huyu amekufa, huyu amekufa. Kwa hiyo ndio hiyo nikawa sasa nimefanyaje, nimewaleta kuwaleta, nikawa nimewafunga akili ili wasinitambue, mpaka wakinijua wataanza kunililia na watalia sana. Sasa baada ya hapo nikawa nimetoa, nikamwambia je, umeridhika? Akawa amesema ndio, nahitaji damu zao. Nikamwambia damu tena mtu halafu damu? Akawa amesema sawa, nahitaji damu. Nikawa sasa nimempelekea damu kama kadumu kalita 5, nikawa nimempelekea. Kumpelekea akawa amekunywa, akasema hapa sasa umekuwa mwanangu.
Ambaye kabisa ambaye ni kipenzi changu, yani yeye alikuwa anapendelea kuniita kipenzi changu. Alikuwa anapenda, yani hata kama ainuke mchawi kwenye vita vyangu atapigwa, aidha ataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yani aliniambia mimi ndo mfalme nitakayekuwa na miliki hapo na waagiza. Na pia tulikuwa tunasoma neno la Mungu na sisi tunajifunza ili tuweze kuwaingilia warokore ambao wameokoka. Tukiona mchungaji yani anageuza yale maneno, na sisi ndio tunawakamatia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba mnisamehe, nitaenda haraka sana kwa maana muda ni mchache. Mungu atatupa neema, hata nikirudi huku mtakuja kujua mengi zaidi, au mfuatilie kwenye mtandao. Amina. Ngoja niende kwa watumishi wale ambao wameokoka, yani wote wachawi wanavyowaroga. Wewe kama unajua unaota, unaamka mgongo unauma, umekaliwa na mchawi, wewe ndio umekuwa kiti. Umeamka mikono zinauma, ulikuwa unalimia watu. Umeamka miguu zinauma, wewe umelala unatembezwa milimani. Kwa hiyo ndio maana wakisema omba na kuimanisha kuomba, uwe mkamilifu mbele za Mungu, na ujue shetani huyu Lusifa anaenda kushtaki mbele za Mungu. Kwa hiyo wewe ukiwa unageuka maneno ya Mungu ni lazima utapigwa hivyo vitu. Amina wapendwa. Twende kwa watumishi ambao ni washirika sasa. Kwanza nianze huku. Washirika tunashupaza shingo. Wakituambia kwamba hiki ni dhambi hatuwezi kusikia. Haidha mchungaji asipokwambia, wewe shika Biblia usome neno na ulitafakari na ulielewe sana. Amina wapendwa. Ndipo mchawi atakapokataa kukuingilia. We niambie, wewe, Biblia inasema kwamba wanawake kujipamba kwao kwa kujipamba kwa mavazi ya kujistiri. Amina wapendwa. Hapa Mungu alijua kwamba mimi wanangu wataenda kuangamia, kwa sababu ndio maana akasema mavazi ya kujistiri, wasisuke, wasifanyeje. Hizi rasta mnazoona mnaweka kichwani hizi ni nyoka za watu, yaani ni watu ila ni nyoka. Amina wapendwa, umebeba mzigo kichwani tu unatembea nao, unatembea na nyoka. Jiulize, rasta hizo unazosuka, je, wewe unazitengeneza wewe mwenyewe? Hapana, unanunua. Amina wapendwa, hizo rasta zinatengenezwa na majini kuzimu. Sisi wenyewe tulikuwa tunaziona ni nyoka. Anayaosha vizuri yale manyoka, anaweka kwenye duka, anauza sijui 10,000, 10,000 na ngapi, 30 na ngapi. Amina. Kwanza mjiulize ambavyo kabisa ni shetani. Mtu unabeba 30,000 kichwani na mtoto anakataa kuvaa kiatu kizuri. Unasuka nywele za 30,000 na mtoto wako anatembea uchi. Kama sio shetani ni nini? Amina wapendwa. Yaani kama unajua wewe unasuka hata nywele zako, hizo nywele zako mapepo ndo yanaingia humo humo. Wewe ukijana mimi sina mapepo sasa hivi ambao umesuka, hata ukiombea mapepo sasa hivi unadondoka chini na kuhakikishia. Usiseme kwamba wewe ni mtakatifu na umesuka. Wewe ni mtakatifu na umevaa heleni. Hizi heleni zinatoka kuzimu. We mwanadamu nawezaje kuvaa ambavyo vitu ni vya Lusifa? Maana wewe ni mtoto wa Lusifa, Lusifa anakutambua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yani wewe ukirogwa, jiulize, kumbe hapa nilipo ninarogwa kwa sababu ya hereni, hapa nilipo ninarogwa kwa sababu ya rangi, hapa nilipo nimerogwa kwa sababu ya nywele nilizosuka, ninarogwa kwa sababu navaa suruali, ninarogwa kwa sababu hivyo vyote unafungua mlango mlokole. Bwana Yesu asifiwe. Mtanisamehe sana kwa maana na mimi nimeleta kuongea kweli yote ambayo niliiona huko, ili watu hata sote tuweze kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama we Mchungaji aliongelei kwamba kusuka ni dhambi. Mwingine anawaambia kusuka nywele zako tu sio dhambi. Huyo mchungaji ni mwongo, hajajua vizuri neno. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukasema vingine eti Roho Mtakatifu akufunulie. Wakati amesema kujipamba kwa ni kusema kujipamba, yani kwa kusuka nywele. Lakini wachungaji wakifika hapa wakusuka nywele tu, wanaweka tu. Ipo imeandikwa? Hapo mmeshageuka neno. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mshirika. Ukiona mshirika amekufa, yani amekufa na imaanisha kufa kiroho, sio kufa kimwili. Anatembea lakini kiroho ameshakufa. Kwenye ibada anasinzia, kwenye maombi anasinzia. Alikuwa anaomba dakika kama masaa 3, ataomba dakika 1 akaanza kusinzia. Huyo ameshapigwa. Anayetumikishwa na wachawi, yani aumwi, afanyaje? Mara kwa mara anatoka nje. Huyo anakuwa ameshatumikishwa na uchawi. Kwa hiyo ukiona yani mshirika, wewe ambaye umesuka, ngoja nikwambie, ukiona mchungaji wako anapigwa, usiulize ni wewe umesuka nywele zako afu wachawi wameingia kwenye nywele na wanasikiliza mahubiri yote, ndipo watakuja kuwapigia hapo hapo kanisa lenu lote. Wataanza kuwasingizia kwamba mchungaji anazini. Ni kwa sababu umefungua mlango wa kusingiziwa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa wa mama hata mabinti, kwa sababu sisi tulipokuwa kwenye uchawi tulikuwa tunajiuliza mchungaji, yani sisi tulikuwa tunapendelea sana, yani wengi walikuwa ni walokole wachawi wengi. Kipindi cha nyuma huko sasa wachungaji walikuwa wajaja ambao ni wa kweli, ambao anaweza kuombea mtu kabisa akafunguka kwamba yeye ni mchawi. Lakini tukawa sasa tunaenda kusikiliza mahubiri. Tukawa tunaenda kusikiliza mahubiri. Tuliposikiliza kujipamba ni dhambi, tukasema humo humo ndo tutakapokuwa tunaingia humo humo kwenye nywele. Na kuchelewa ibada. Wewe ukiona umechelewa ibada, ibada inaanza kama ibada ni saa 2, ni saa 2 kamili, inabidi ianze saa 1 na dakika 50 na ngapi? Na 6. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hizo 56 utazitumia. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuamke tuanze hapo sasa. Kama umeanza kamili, zimeshaenda saa 2 dakika ngapi? Kwa hiyo ukiona umechelewa ibada, utaingia na wachawi wataenda kusikiliza. Amina wapendwa. Kwa hiyo ukiona we mara kwa mara unasinzia kanisani, ujue shetani ameshakuteka kwenye ulimwengu wa roho. Amina wapendwa. Niingie kwa wakaka sasa ambao wameokoka ni wakaka. Kunyoa denge, kupiga mlegezo, wewe ni nani? Ni mtoto wa shetani, yani unatambulika kule. Sisi tulikuwa nao wote, hao wote washirika wa Zumaridi wako kule kuzimu, washirika wote wa Mwamposa. Mwamposa tulikuwa tunamjua, Zumaridi tulikuwa tunamjua, wote wako huko, maji hayo yote wanatoa huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Pia hayo maji ni damu za watu, sio maji ya upako. Kwa hiyo ukiona hadi wewe unanyoa denge alafu unasema Yesu unampenda, Yesu unampenda, wewe haumpendi Yesu. Yaani wewe unakuwa unatukana jina la Yesu. Amina wapendwa. Kwa hiyo tulikuwa, ndio maana angalia shetani alipoona watu wameenda kujua ukweli, alianza kuwapigia kwenye mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake aliwapigia kwenye masuruali ya wanaume na mishono za kubana matako na rangi. Wanaume akawapigia masuruali ya kubana, yani modo. Mtu anavaa modo inabana kabisa, inamchora, alafu anakuja kanisani anaanza kuimba eti anamtukuza Yesu. Hapana. Alafu naomba Mungu hawezi kushuka. Twende kwa wachungaji. Wachungaji kama yani mchungaji ambaye ameshakufa kiroho au ameshashikwa na shetani, yeye anakuwa yani anahubiri uongo, anapita maneno ya Mungu, yani yeye kazi yake tu Ni kufanya kazi za kidunia. Kazi yake ni kwenda, yani kwa mfano ana kazi, wakati kazi yake anaijua kwamba kazi yangu mimi napaswa nisome neno la Mungu. Wachungaji wengi wamepigiwa pale eti mimi nimekariri maneno ya Mungu kichwani. Hapana mpendwa. Yaani ukiona wewe umeanza hivyo ujue kwamba wewe umeshakamatwa kwenye ulimwengu wa Lusifa. Ameshakukamata. Kwa hiyo ukiona mchungaji anahubiri kweli ya Mungu, mchawi anakuja anamsalimia shikamoo, lakini mchawi anakimbia, anakimbia salamu. Ni kwa sababu anahubiri kweli yote. Hawezi kuguswa. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa hiyo yani kama uko mahali hapa ujue kwamba mchawi anapenya kwa yule anayetenda maovu. Wewe uwe mkamilifu sawa, wote ni wanadamu, hatujakamilika, lakini Mungu ndio maana alisema yeye ni mwenye rehema. Tunaomba rehema, lakini kitu ambacho kinamchukiza Mungu ni kupita maneno yake. Ndio maana Mungu analia sana na yani analia sana, analilia watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, kama unatakiwa usirogwe, inabidi uongee kweli yote. Inabidi wewe kazi yako hiyo kusoma neno la Mungu mara kwa mara. Inabidi wewe uwe mfundisha neno. Inabidi wewe utoke hapa hata uende ukaombea wagonjwa, ndio kazi yako. Inabidi wewe ndio kazi yako ya kufunga na kuomba. Sasa niambie, ukinenepesha hili tumbo ni lazima utapigwa. Amina wapendwa, ni lazima mchawi atapata. Niambie, mwaka mzima hujafunga na unasema kwamba mimi ni mchungaji, utakuja kumwombea mtoto atapona? Hapo shetani ndio atakayemponya, na shetani anaponya, lakini hawezi kuponya akakaa kabisa, yani anatuliza, sio kwamba kuponya. Ndio maana na shetani ananena kwa lugha. Amina wapendwa. Kwa hiyo yani wewe mchungaji, ongea kweli yote ili usirogwe, kwa maana ukisema watoto wangu au kondoo zangu, nyie suka nywele zenu, msiweke rasta wala hereni wala rangi, umepigwa mchungaji, nakwambia, na utakuwa unafanywa kiti kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Umshukuru sana Mungu au umtukuze sana aliyepata mchungaji wa kweli ambaye alifunuliwa mapema akasema kwamba kusuka ni dhambi, hereni ni dhambi, kujipamba ni dhambi. Na hizi kacha za Simba na Yanga, kama una mshirika, huyo sio mshirika wako. Umwambie kwamba vua, kama akikataa njia nyeupe, kwa maana anafungua mlango. Bwana Yesu asifiwe. Hizi cheni hizi ni milango za shetani. Makahaba wavae cheni na wewe mlokole uvae cheni. Ndio maana mlokole ambaye amevaa cheni aidha anajipamba, aweza akanikutana mimi mpagani akanihubiri. Atanihubiri nini sasa? Atanihubiri nini? Akipa atakachonihubiri, kwa sababu anajiona alivyo, halafu mimi anihubiri wakati na mimi tunafanana. Kwanza mimi nitamwambia wewe unanihubiri tunafanana. Kwa hiyo sisi, yani yeye mimi naweza kumwambia kwamba wewe ni rafiki yangu kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kipindi niko mchawi, alikuja binti mmoja, alikuwa anasalia kanisa la Agape, akaja kunihubiri amejipamba. Nikamwambia wewe usijisumbue, bali huko kwa Lusifa tunakutambua vizuri, kwa hiyo usijisumbue sana. Mimi hata sitaki kuokoka, nikawa namwambia kwanza sitaki kuokoka, nikafanya nini sasa? Hakuna utukufu.
Amen. Kwa sababu ya muda umeenda sana, tuambie uliokokaje? Kifupi, uliokokaje?
Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kuokoka kwangu nilihubiriwa. Nilipohubiriwa nikajikuta napenda yale maneno ya Mungu, yaani nikajikuta kabisa na sandani nguvu ya Mungu tu ilinikamata. Na mimi nikawa nasikiliza, nikawa namwambia mama mimi naenda kuokoka, mama anakataa. Lakini mimi nikawa natania tu, yaani natania kwamba nataka kuokoka. Lakini sasa nikawa ninaenda kwa mchungaji Eric. Nikawa naenda kwa mchungaji Eric, naenda namtembelea mke wake, tunapiga story, tunafanyaje, ananihubiri, nafanya. Lakini nikawa najiuliza, nikiokoka nitakufa. Je, Nitafanyaje? Usiku nikawa nimeshanyunywa zile nguvu sasa za kwenda kuroga. Nikaenda kuroga, nguvu zikaisha, kupanda ungo vikakataa, nikawa nasinzia kwa sababu nilitoka kwa mchungaji ameniombea. Sasa kesho yake nikaja kanisani, kuja kanisani nikanyosha mikono nikasema ndio ninaokoka. Sasa mama yangu akawa amenifukuza mimi, akasema mimi sitaki uokoke, ufuate dini ya baba yako, mbona uko mkatili wewe, hii dini za Kiroma hizi. Lakini aliponifukuza mchungaji akasema njoo, mimi nitakaa na wewe. Kwa hiyo nikakaa na mchungaji miezi na miezi kweli, tuseme mwaka hukuisha. Lakini akawa anasikiliza ushuhuda wa uchawi, wakawa wamewakamata watoto wanaroga. Sasa ukawa anasikiliza, mama akawa anasema mimi sitaki kuroga, mimi sirogi, lakini nilikuwa natumikishwa. Ila nikawa naona huyu alikuwa anaroga. Nikasema yani kajiongelesha tu, yani nguvu ya Mungu ikanikamata. Mchungaji, zima hiyo simu nikwambie wanavyoroga. Kajiongelesha. Sasa mchungaji akawa anacheka, anasema hivi wewe unajua uchawi unavyofanana? Nikamwambia wewe zima simu. Kumbe mchungaji alikuwa ameshanijua mapema kwamba mimi ni mchawi. Ila mimi nikawa najua mimi ajui kama yeye ameshanigundua. Ndo akasemaje? Esther akawa ananiambia sasa hapa, ananisimulia, ananipeleka. Nikajikuta ninaanza kuongea sasa kwamba mimi nilikuwa mchawi, nilianza kuroga na miaka 6, nilitumikia uchawi mpaka sasa hivi na miaka 15, mpaka sasa hivi hadi niko naroga ila kidogo kidogo. Akawa anashangaa kidogo kidogo. Wewe sema ukabidhi mwanangu ili uwe huru. Yesu anakupenda, ujue unavyopenda kumtumikia Yesu, unavyopenda kupiga injili, kumbe wewe unaroga. Mimi nilishangaa nikasema huyu mtoto atakuwa anaroga. Mungu alishaga niambia mapema, na mimi nikawa sasa nimesema kwamba dawa ziko nyumbani, kila kitu chote kiko nyumbani, lakini naogopa kwenda kutafuta. Ndio mchungaji akasema twende, yani hatukupoteza muda, hapo hapo tukaenda nyumbani, nikatafuta dawa, kila kitu, wakachoma kila vitu vyote nilivyokuwa narogea, vitambaa nini, ila ilizi ndo lilinikosa. Ilizi na cheni na ungo ndo vilinikosa. Yaani pale ambapo kumbe niko naongea namwambia mchungaji, vikawa vimeshapelekwa tayari. Ila nisingemwambia nikaenda kuvichukua ningevikuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa nimeokoka hivyo, nikasema mimi tena situmikii Lusifa, mimi ni mwana wa Yesu. Mpaka sasa hivi nimeokoka, nimevua uchawi. Sasa hivi mimi natambulika kwamba mimi ni rafiki yake na Yesu.